Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vilevile kama huja share, make sure una share, na vilevile kama hujaachilia comment ya kwako, make sure unaachilia comment ya kwako ili uweze kupata habari kemkem pindi zinapotukia kutoka pembe zote za taifa na kimataifa. Naam, kuna uwezekano mkubwa kwamba katibu wa vyama vya wafanyikazi Francis Atwoli amejiunga na muungano wa Kenya Kwanza. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Naam, andamana nami hadi tamati. Waziri mteule mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi hii leo amefanya mazungumzo na katibu wa vyama vya wafanyikazi COTU Francis Atwoli. Baadhi ya masuala ambayo yamejadiliwa ni pamoja na kuhusu umoja wa jamii ya Mulembe. Kupitia mtandao wa Twitter wa Mudavadi amesema kwamba amekubaliana na kuhakikisha kwamba viongozi wa magharibi mwa nchi wanashirikiana kwa manufaa ya mwananchi. Ikumbukwe kwamba awali Atwoli alimuidhinisha Mudavadi kuwa msemaji wa jamii ya Mulembe kabla ya mvutano kushuhudiwa, kwani Mudavadi alikuwa anamuunga mkono Rais William Ruto huku Atwoli akiwa upande wa kinara wa Azimio Raila Odinga, jambo ambalo lilifanya uhusiano wa wawili hao kusambaratika. Naam, itakuwa vizuri kukumbukwa kwamba Atwoli alikuwa anampiga vita Rais William Ruto wakati ambapo muungano wa Kenya Kwanza ulikuwa unasaka kura. Ikumbukwe kwamba enzi zile Atwoli alikuwa anamuunga mkono kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ambaye alikuwa anawania kiti cha urais kwa tikiti ya chama cha Azimio la Umoja One Kenya. Wakati huo huo ni kwamba waziri mteule na ambaye ni Musalia Mudavadi alikuwa anamuunga mkono Rais William Ruto. Je, kuna uwezekano kwamba baada ya kikao hichi ambapo kimefanyika siku ya leo Atwoli amejiunga na muungano wa Kenya Kwanza? Achilia pale comment ya kwako, na vilevile kama hujashare make sure una share, na vilevile kama hujasubscribe make sure una subscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.